Bana, mambo vipi mtu wangu ambaye unatazama channel hii ya Trends East Africa. Bana, waraka alioandika Lady Jaydee kiukweli ulikuwa ni wa kuhuzunisha, lakini wakati mwingine ni waraka ambao ulikuwa unakwenda kwa watu wawili ambao ni Ruge pamoja na Joseph Kusaga. Nitakusomea waraka huu, usisahau kusubscribe hapo chini mtu wangu. Lady Jaydee aliandika kwenye akaunti yake ya mitandao ya kijamii, ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 1 mwaka 2013, ambapo alisema maneno haya: watu wanashtuka mtu akiongelea kifo, utafikiri hawafahamu fika kuwa kila nafsi itakionja. Kwenye maisha yangu nimepitia mambo mengi magumu na mepesi, na bado naendelea kuexperience mambo magumu zaidi kadri ninavyozidi kuwa mkubwa. Siku za karibuni nimekuwa nikipigwa vita sana na watu wenye uwezo mkubwa kifedha, kiumri na hata wenye ukubwa wa connection katika hii industry ya music, wanaomiliki chombo cha habari. Nasimama na kusema kuwa sitokata tamaa, kwani lengo lao kubwa ni kuona na kuhakikisha nimeanguka kabisa na sipo katika ramani ya muziki. Watu hao ambao vita yao ilikuwa baridi miaka 10 iliyopita, sasa imezidi kuwa moto baada ya kutambua kuwa mimi ni mtu mwenye maamuzi yangu na misimamo yangu bila kuburuzwa. Wanapita kila mahali kuhakikisha kila mrija unaoniingizia chochote unakatika, na hiyo ni kutaka kuthibitishia umma wa Tanzania kuwa hakuna msanii anaweza kusurvive bila wao. Mimi ni msanii tofauti na hao mnaofikiria. Nadhani mnafahamu tangu niachane na tuzo zenu mnazozi influence nani apate nani asipate, na tangu niachane na Fiesta nilipolipwa 800,000 mara ya mwisho na kuamua kuunda bandi ili nijiajiri na kupata shows zangu mwenyewe, ikafanikiwa sana, jambo ambalo limewauma na kuamua kufanya kitu cha kuiangusha bendi yangu. Nitasurvive kwa njia zozote Mungu alizonipangia. Wakati bado wote tunapumua, na kwa kuwa watu hao hawanipendi kabisa, naamini fika hawataweza kunipenda hata siku nitakapokuwa nimekufa. Na huu ndio wosia wangu kwa watu hao. Natambua wanaweza kutumia redio yao kutangaza sana kifo changu na kusema marehemu alikuwa mtu mzuri, na pengine kupiga nyimbo zangu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ila naomba nitamke hivi, siku nikifa, Clouds FM isipige nyimbo zangu wala isiongelee lolote kuhusiana na kifo changu. Ruge Mutahaba na Joseph Kusaga wasihudhurie msiba wangu, na mkiwaona muwapige mawe, enyi mtakaokuwa hai baada yangu. Kama wamefitini na hawajanipenda nikiwa hai, hakuna haja ya kujifanya kunipenda nikiwa marehemu. Sina haja wanipende pia, kwa kuwa mimi sio ndugu yao, ila ubaya wanaoendeleza mioyoni mwao wanaujua, na nina hakika nafsi zao zinawasuta pia. Niliamua kujiepusha nao miaka mingi na kufanya biashara zangu. Nimekaa kimya, watu wanafikiri nabebwa, lakini sijabebwa chochote. Sikutaka ugomvi. Haya mambo yalianza baada ya albamu yangu ya pili ya Binti mwaka 2003 nilipojitoa Smooth Vibe chini ya Ruge. Nilivumilia fitna nikiamini ipo siku yatakwisha, lakini naona moto ndio unazidi kuwaka. Na hii ni kwa sababu wanaogopa msanii akiwa mkubwa watashindwa kumwamrisha. Hamwezi kumiliki dunia. Kama mnasema mlinibeba, mbona hamkuwabeba dada zenu wa tumbo moja waimbe ili hela irudi nyumbani? Kama kweli wewe Kusaga unajua kubeba, basi beba jiwe liimbe liwe star. Kwa roho zenu mbaya mnaweza kumbeba mpita njia nyie. Talenti haibebwi, hujibeba. Kama mnabisha, si mna watoto, wabebeni basi wawe kama kina Diamond. Ndio nitaamini kweli nyie mnaweza kubeba watu. Mnawatishia wasanii kuwa yeyote atakayefanya nyimbo na mimi hazitapigwa. Vikao vinne mmeshakaa kunijadili. Mnadhani je, nitapungukiwa nini endapo wasanii wengine wakiacha kufanya kazi na mimi? Nyimbo hazitakuwa nzuri, basi sawa, ngoja tuone Mungu ni nani, binadamu ni nani. Kwa hiyo mtaamrisha watu pia wasikae na mimi. Ilikuwa niseme majina matatu, huyo mmoja nimemsamehe baada ya kugundua sio hiari yake, ila yuko under influence ya hawa jamaa wawili. Kila siku mnamsingizia Ruge peke yake. Kusaga ni mfitini kuliko hata huyo Ruge. Watu hamjui tu. Mtu hela zote hizo bado shilingi 2 ya jide inakuuma. Roho gani hiyo? Naishia hapo.
Na sitabatilisha kauli yangu. Jide. Bana, hayo ni maneno ya Lady Jaydee ambayo aliandika mwaka wa 2013 kuhusiana na Ruge na Kusaga, lakini akisema kwamba Kusaga ana roho mbaya zaidi kuliko hata Ruge, lakini pia Ruge anasema na yeye ana roho mbaya. So vipi, toa maoni yako kulingana na hicho ambacho umekisikia, povu la Lady Jaydee kwa Kusaga na Ruge.